Episode 2 ya Coppers Lodge inaanzia nyumbani kwa kina Daniel, naye ndo alikuwa anaamka mida hiyo ya asubuhi, na simu yake pia ilikuwa inaita. Kupokea aliyempigia ni Madam Deborah. Madam Deborah anasema kwamba wale watoto kule wamemkalia shingoni mzee, wanataka kweli kuongea na Daniel na tayari wamesha misi. Basi mchizi akisikia hivyo roho inamuuma kishenzi yani. Madam Deborah akasema kuna mtoto mmoja anatamani sana kuongea naye. Mchizi akauliza nani huyo? Madam Deborah akasema anaitwa Angela. Daniel akasema Angela namjua, mpe niongee naye. Basi akampa simu pale dogo akamsalimia kama kumjulia hali tu, na kisha akamuuliza anakuja lini. Mchizi akasema anakuja hivi karibuni. Angela akasema kwamba hawezi kusubiri kuja kumuonyesha zawadi ambayo amemwandalia. Akamuuliza zawadi gani hiyo? Angela akasema akamwandalia mchoro mmoja mzuri kweli. Basi mchizi akaahidi atakuja hivi karibuni, hajajua ni lini atakuja, lakini hivi karibuni anakuja. Kabla ya kukata simu, Angela akatoa ombi awaletee tena juisi na biskuti kama alivyofanya wakati uliopita, asije mikono mitupu tu. Mchizi akaahidi ataleta zawadi nyingi sana kwa ajili yao. Baada ya hapo akaikata simu, lakini ameikata na huzuni kishenzi yani, na akaanza kujilaumu pale, ni wazazi gani aliokuwa nao, wazazi wasiojali anayoyataka yeye na yale ambayo Mungu kamuitia. Ni lazima arudi huko Kogi State kwenye hicho kijiji ili kusudi kwenda kuwasaidia wale watoto zaidi, la sivyo nafsi yake haiwezi kuwa na amani kabisa yani. Upande wa pili kwa Amanda huku kama kawaida yupo zake live mzee, anaingia zake live huko na nini, lakini simu yake ilikuwa inazima chaji, na akawa anawaambia watu wake kwamba simu yake imekaribia kweli kuzima chaji, na akiangalia chaji yake haioni kabisa. Kidogo hivi kabla hajaendelea na live yake simu ikazima hapo hapo, kutafuta chaji haionekani. Ndo akakumbuka sasa wakati anakuja kumbe alisahau chaji, yani kasahau chaji nyumbani kwao wakati anakuja kwenye hii lodge ya makopa. Akawa anajiuliza amesahauje chaji yake sasa, maana hawezi kukaa hata nusu saa bila ya kushika simu yake, ni lazima awe live muda wote ili kuwafanya followers wake wawe active zaidi. Baada ya hapo kuona hana chaji, ikambidi atoke sasa kwenda kugonga kwenye milango ya makopazi wenzie kujua ni yupi atakuwa na chaji. Na ukumbuke alishamtrendisha mchizi Femi, ana trendi kinoma yani. Baada ya Amanda kuposti ile video mchizi akiwa anatongoza, mlango aliokwenda kugonga ni mlango wa Clara. Clara akatoka akamsalimia na nini, lakini kama unakumbuka wakati uliopita Amanda kuwa amempokea vizuri kabisa Clara kutokana na majigambo na nini, muda wote yupo live, lakini leo kaja ni mdogo kweli kwa kuwa na tatizo. Kwanza akamsalimia kama kumjulia hali, kisha akaomba samahani. Wakati uliopita ni kweli ndio alimkaribisha, lakini yeye ndo hakumpokea vizuri. Clara akamwambia naelewa ni mambo ya ugeni tu, ila naelewa kama ungepata muda zaidi ungerudi kuja kuungana na sisi. Basi akampa mikono pale kama kuweka amani kati yao tu. Basi baada ya pale wakaingizana mpaka chumbani kwa Clara pale. Clara akamuuliza nikusaidie nini, labda chakula. Na ukweli Amanda hapo alipo ana njaa kishenzi yani, si muda wote yupo live, hata muda wa kula upati kabisa. Baada ya kumletea chakula akamwomba walau kama anaweza kumsaidia chaji yake ya simu, maana simu yake imezima chaji. Clara akasema muonekano unaopenda kwako ni muonekano ukiwa una simu, lakini ukiwa na simu una act ya ajabu na nini. Amanda akasema hamna bana, yale alikuwa ya muda ule tu, lakini sasa hivi sivyo alivyo. Hata hivyo anakubali kweli simu ilimuendesha vibaya mpaka kuwa anajiona kama vile anaringa na nini, zote zile anasema zitajirudia tena. Clara akamwambia ni sawa, aketi hapo anaenda kumtafutia hiyo chaji mara moja. Upande wa pili kuko Emeka na Femi wanamtafuta Amanda kila kona mzee, anamtafuta ili kusudi afute ile video, maana jamaa ka trendi so poa yani. Ile kufika chumbani kwake wanagonga kweli, lakini Amanda hapo alipo sasa hivi yupo kwa kina Clara kule, hayupo kabisa chumbani kwake. Emeka yeye anaenjoy kuona mshikaji wake tayari kashakuwa style, jamaa ndo hataki kabisa hiyo mambo, maana anakwenda kuona na mtoto wa pasta. Video yake vipi ikionekana kule akiwa anatongoza mwanamke mwingine. Jamaa akawa anamwambia mimi nilizani tuko kwenye hili pamoja, lakini badala yake wewe ndo unafurahi unaangalia video kila mara. Emeka akamuuliza mimi niwazie nini sasa, ndo ushakuwa superstar hivyo. Femi naye baada ya kuona mlango ufunguki akaamua kupita nao mpaka ndani huko, lakini Amanda hayupo, ikabidi watoke sasa ili kusudi wakamtafute sehemu nyingine, na wajua wanafanyaje kuhusu hii video, maana ikija kuonekana inabidi andae kurasa za kutosha tu kujitetea. Huku kwa Daniel tena leo Bimpe kampigia. Bimpe yule mpenzi wake sasa kampigia namuuliza vipi kuhusu maisha yao sasa, ndio ina maana imekwisha kama hivi. Mchizi akamwambia nakumbuka wewe ndio ulisema mara ya mwisho tuachane, kwa hiyo na mimi nimeamua kumove on, tuachane kama hivyo tu. Bimpe akaanza kulia tena, nilijua tu una malengo na mimi, angalia sasa ushaniharibia maisha yangu. Mchizi akamwambia sijamaanisha hivyo, ila wewe ndio ulianza yote haya na ukasema kila mtu afuate maisha yake, lakini nini kimekubadilisha sasa hivi? Bimpe akasema umevunja ahadi zako zote zile ulizokuwa unaniahidi, kumbe uongo. Jamaa akamwambia sijavunja ahadi yoyote ile, lakini kumbuka hata Bible inasema kwamba nafsi mbili zilizokubaliana kufuatana ndizo zitakazoendana, na nikiangalia mimi na wewe hatujapatana, kwa hiyo hatuwezi kabisa kufuatana. Mimi naona bora tuachane. Waliahidiana watakuwa wanaishi zao maisha ya bata, kwenda Dubai, Bahamas. Leo ahadi zote hizo zimekwenda wapi? Jamaa akasema hajavunja ahadi Hata moja, lakini kama atashindwa kumfuata naye hawezi kumfuata, na anaomba sana msamehe kwa hayo maamuzi. Bimpe muda huo kanalia tu, hatawezaje kuishi bila yeye. Jamaa akamwambia basi sawa, kama utakubali kunifuata hakuna tatizo kabisa. Upande wa Bimpe naye akaitikia tu, lakini akasema anahitaji maombi na anamtaka mchizi aombe kwa ajili yao, aombe kwa ajili ya mahusiano yao yasije akavunjika kirahisi kama hivi. Na mimi nakumbuka kwa tuliopita ndo alisema mahusiano yafike mwisho baada ya kuona mchizi ana msimamo sana yani. Bimpe naye anajiuliza akiachana na huyu mshikaji ambaye kwao ni wakishua kama hivi, ataenda wapi kwingine? Haya bana, tuache ya Bimpe na Daniel. Tukirudi huku nyumbani kwa kina Anita, Anita yule mpenzi wake na Femi, leo ilikuwa ni birthday party yake. Baba yake, mama yake, ndugu zake, mashosti zake wote wamekuja kwa ajili ya kusherehekea birthday party yake. Hii ni mida ambayo ilitakiwa Femi naye tayari awe amefika, lakini mpaka sasa hivi bado hajafika. Wazee wakamuuliza mpenzi wako bado hajafika? Akasema ndiyo, bado hajafika, lakini ana uhakika atakuwa barabarani anakuja huko. Wakati wanaongea pale, mashosti wako kwenye mitandao huko, kuna video wakawa wanaonyeshana pale. Nina uhakika kabisa hiyo video wanaonyeshana hapo ni ile video ya Mr Fresh Bread, yani Femi akiwa anatongoza kule. Anita naye ndio kusogea pale, akaikopua ile simu kuangalia, kuona anakuta jamaa anamwaga mistari kishenzi, yani mistari ambayo hajawahi kabisa kuisikia kutoka kwake. Yani kila kitu kimerekodiwa kutoka pale anaposema unaona urembo wako unaweza kumwangusha mwanaume aliyesimama kama mnara. Chumba changu kipo wazi 24/7 day and night, especially night. Yani mchizi chumba chake kipo wazi masaa 24 siku 7 za wiki, mchana kwa usiku yani, tena especially mida ya usiku. Unajua alikuwa anaangalia ile video disbelief, haamini kabisa kama mchizi anaweza kumfanyia mambo kama haya. Anita baadaye akaanza kumpigia tena simu pale, lakini mchizi hapokei kabisa simu. Ana nini cha kujitetea baada ya video yake kuvuja kama hivyo, tena akiwa anatongoza mchana kweupe. Na ubaya ni kwamba video imetrend sio kidogo, yani kila kona kila mtu anayo hiyo video. Anita anasema tafadhali pokea simu, pokea simu tafadhali. Wakati huo Femi upo zake na Emeka huko wamechanganyikiwa wote. Emeka yeye anamsikitikia tu mchizi wake, hana chochote cha kumsaidia hapo. Emeka akawa anamwambia mzee, pokea simu, utabaki unaishangaa hiyo simu mpaka lini? Pokea simu, ni wa kiume mwanangu. Mchizi akasema hawezi kupokea simu, na kwa sasa hivi anachohitaji ni maombi tu. Emeka akamwambia unahitaji maombi, piga magoti hapo nianze kukuombea. Akamuuliza nani wa kuniombea? Hivi umejiangalia kwanza kwenye kioo? Akamuuliza kujiangalia kwenye kioo kivipi? Akamwambia ni kwamba wewe mwenyewe unahitaji maombi, kama ungekuwa sawa kichwani basi usingevaa hizo ndala tofauti. Yaani wewe kwako anakushinda, yangu ndo yaweze. Hebu nitokee huko bwana. Emeka akasema na wao kweli nahitaji maombi hata mimi. Hata hivyo Femi akasema kwamba anajua mtu ambaye anaweza kumsaidia katika hili, mtu ambaye anaweza akamwombea yani, maana kwa sasa hivi anahisi kabisa anahitaji maombi. Upande wa pili kwa chumbani kwa Clara yupo Amanda na Clara, na Amanda huaga sio mbaya kabisa yani, ni vile simu huaga ndo inamfanya anakuwa busy na muda mwingine kujisikia kisa hiyo simu. Lakini upande wa pili Amanda ni mtu simple kinoma yani, kama hapo wameshaika amani kabisa, wanapiga story wanafurahi na nini, na akawa anamsimulia yeye ana zaidi ya followers 10,000 kwa Instagram. Clara akamwambia ni wengi, sio mbaya umejitahidi. Akasema ndiyo, sio mbaya kabisa, nimejitahidi, nimetia bidii, unajua nimetumia muda mrefu sana kupata followers, nimewapigania, nimefanya kazi kubwa mpaka nimepata followers 10,000. Huaga naingia live mara kwa mara, huaga na share Insta story mara kwa mara, posti kibao, na uwezi amini kwa kadiri ninavyoendelea kuposti ndivyo kadiri followers wangu wanazidi kupata kiu zaidi, kupata content nyingi zaidi kutoka kwangu. Ndio maana mara nyingi nakuwa busy mpaka nasahau kula, ili kusudi followers wangu wapate kile wanachokitaka. Clara akamwambia ni sawa, followers 10,000 ni wengi sana yani. Akajibu hata wewe ukianza kupambana na imani kabisa utafika. Twende upande wako, wewe una followers wangapi uko Instagram? Akamwambia mimi bana, wala hata sitaki kuongelea kuhusu hilo. Akamwambia usione aibu bana, uwaga tunaanzia pale ulipo, nitakusaidia walau utapata followers wengi kidogo. Clara akasema yeye ana zaidi ya followers 25,000 kwa Instagram. Akamuuliza followers elfu nini? Akamwambia nina zaidi ya followers 25,000 kwa Instagram. Akamwambia uongo bana, kivipi nimepata followers 25,000? Akamwambia kirahisi, uwaga naweka content na nimepata followers 25,000. Akamwambia mnione simu, maana mara nyingi sikuoni ukiwa live, hakuna chochote unachofanya. Si ndio kuchukua simu pale kukagua ni kweli ana followers zaidi ya 25,000 kwa Instagram. Na akamuuliza imekuwaje umepata followers wengi kama hivi? Akamwambia kuna couples mwenzake alimshauri kuhusu kufungua Instagram account na awe anafundisha vijana na pia awe anaingia live kushauriana na vijana wengine zaidi, kupeana maarifa, kupeana michongo. Basi kama hivyo akajikuta amepata followers wengi zaidi. Waga wanaingia live wanasoma Bible kwa pamoja au wanapeana michongo zaidi, kama kushauriana vijana tu kwa faida yao zaidi. Na hivyo ndivyo alivyoweza kujipatia followers zaidi ya 25,000. Hii ilimvutia kinoma Amanda. Wakati wa Akiwa pale wakasikia mlangoni kuna mtu anagonga. Ni nani sasa? Femi na Emeka tayari wamefika. Si unakumbuka Femi alisema kuna mtu mmoja tu wa kumwombea. Huyo mtu ni Clara. Kwa hiyo kaja anahitaji maombi ya Clara hapa. Clara kufika akamwambia kama ni maombi wala siwezi kukusaidia. Wakati uliopita nilikuwa nakuombea, akapita mwanamke ukaenda kumtongoza kule badala ya kufuatisha maombi ambayo nilikuwa nakuombea mimi. Akamwambia Sister Clara, huoni kama yote hayo ni mapepo? Sasa hivi nahitaji maombi yako. Clara akawa anashangaa kwani tatizo nini? Emeka akamwambia ndugu yetu sasa hivi ni superstar, ana trend kila kona yani. Akitoka hapo nje kila mtu atakuwa anaomba picha tu, Mr Fresh Bread. Jamaa akamwambia Emeka, ukaniita tena kama hivyo mara moja tu nitakukung'uta utoamini. Emeka akamwambia nini wewe? Mimi wala sijaanzisha hilo jina. Hilo jina umejipa peke yako. Huko Instagram ni watu wangapi wanakuita kama hivyo? Uje unizingue mimi mmoja tu, tena mmoja ambaye ni mwanao kabisa. Femi akamwambia wewe jaribu tu kuniita hilo jina tena. Emeka naye akamuita Mr Fresh Bread. Kwa nini kitatokea? Jamaa cha mkudi hiyo t-shirt anataka kumkunguta hapo hapo. Anamuitaje Mr Fresh Bread bana? Wakati huo huko ndani naye ndo alikuwa kawasha simu yake baada ya kuiboost hapo kidogo na nini. Sasa amewasha tu hivi, ma notification yakaanza kuingia kwenye simu yake kibao, yani followers kibao, malike kama yote, comment ndo hizo usiseme. Na akawa anashangaa imekuwaje? Si ndo kuja kucheki followers wake sasa. Followers kwanza wamepanda hapo 30 sasa hivi, maana mwanzo walikuwa hapo 10,000, sasa hivi wamefikia mpaka followers 30,000. Basi akatoka pale na ile shango akamwambia Clara, huwezi amini nina followers zaidi ya 30 kwa Instagram. Femi na Emeka na wenyewe wakashangaa, Amanda si ndio huyo ambaye tunakutafuta kila kona? Jamaa akaita Amanda, akaingia naye mpaka ndani huko, anataka mkung'ute hapo hapo. Clara akaingilia kati na akasema kuweni wapole jamani. Akamuuliza huyu Jezebel anafanya nini kwenye nyumba yako hapa? Amanda akamuuliza excuse me, unamuita nani Jezebel? Jamaa akasema mwanamke akavuruga maisha yangu, na akamwambia Amanda, nakuomba ile video uishushe, la sivyo tutaonana wabaya hapa sasa hivi. Amanda akamwambia huwezi kuishusha kwa sababu ni haki yake. Jamaa akamuuliza vipi kuhusu haki zangu? Umenirekodi, umeniposti bila ruhusa yangu, huoni kama unaninyima haki zangu pia? Amanda akasema hawezi kabisa kushusha posti yoyote ile. Kwanza kumuita aje kwenye video, alijileta peke yake yani. Jamaa akamwambia nakupa dakika moja, futa hiyo video sasa hivi. Amanda akamwambia mnifanye niifute tuone kama unaweza. Akamwambia nashukuru sana umeomba hivyo. Akamkamata akaichukua ile simu kisha akaipigiza pale chini. Simu kwa heri mzee. Sijui ilikuwa simu gani hiyo, ile ikawa ndo safari yake imeishia hapo hapo. Amanda akamwambia utanunua simu mpya wewe, hunijui kabisa mimi ni nani. Jamaa akamwambia unajua nini? Siwezi nunua simu mpya, na kama ukija kununua mpya nitaivunja, ukinunua mpya nitavunja, nitavunja tena mpaka utakapofuta hiyo video ambayo umeiposti. Amanda naye akamwambia sitaifuta, wala hujui umekosana kabisa na nani. Wewe unijui mimi, nitayavuruga maisha yako zaidi na zaidi. Mchizi akasema ushayavuruga, unafikiri utayavuruga tena zaidi ya hapa? Ushavuruga kabisa maisha yangu, wala huwezi kuyavuruga mara mbili. Amanda alimpa onyo akamwambia we subiri tu, ambacho kinakuja kwenye maisha yako wewe hutoka uamini, lazima ununue simu yangu mpya. Basi Emeka na Clara walipata kazi kweli kwa ajili ya kumwamua Amanda na Femi, maana wamechafukwa wote mzee. Mmoja kachafuliwa jina kwenye mitandao ya kijamii, mmoja simu yake imeharibika. Hakuna hata mmoja kati yao anayetaka kuwa mpole, wote wapo juu. Wakati huo nyumbani kwa kina Anita, maskini Anita bado alikuwa anajaribu sana kumpigia Femi, lakini simu zake zipokelewi, mpaka bi mkubwa ikabidi aje chumbani kwake sasa kwa ajili ya kumtia moyo binti yake, maana kutwa nzima anajaribu kumpigia mchizi, lakini jamaa hapokei kabisa simu zake. Mama akawa anamwambia hizi ni ishara Mungu anakuonyesha, na mwanamke kwenye video alikuwa anasema kwamba wameonana na Femi kwa mara ya kwanza tu, hapo hapo akaanza kumtongoza. Wewe unahisi hiyo ni ishara nzuri? Sio ishara nzuri hata kidogo. Anita akasema anamjua mwanaume wake, sio mwanaume wa aina hiyo. Mama naye akamuuliza, je, unamjua kuliko Mungu anavyomjua? Mungu anajaribu kukuonyesha ishara ambazo zinaweza zikawa hatari sana kwenye maisha yako. Uchumba sio hatima ya mwisho, lakini kuoana hiyo inaweza ikawa hatima ya mwisho. Usikubali kuingia kwenye mitego ya mtu asiyekupenda. Anita bado mbishi tu na bado anajaribu kumpigia Femi. Anasema mtu wake anamjua, kila siku waga wanaomba usiku. Na kingine Mungu kamwonyesha maono mengi sana kuhusu yeye. Alimuonyesha kwamba atakwenda kwenye hiyo NYS na kweli sasa hivi kaenda. Anajitolea huko na zaidi na zaidi, pia kaanza Bible study. Yani anajitolea kusambaza injili ya neno la Mungu kwenye vijiji ambavyo bado havijajua sana dini. Mama akamwambia ni sawa, Mungu anaweza kukuonyesha maono ya watu wengi sana, lakini je, umeona maono yako wewe na yeye? Hata mimi kuna siku nimeota mmepata watoto, mnaishi kwa furaha, lakini vipi kuhusu Mungu anayojaribu kukuonyesha sasa hivi? Je, ni ishara nzuri? Anajaribu kukuonya kuhusu huyo mtu. Na akamkumbusha pia kwenye Bible, Mungu alimtuma Samuel kwenda kwa Sauli kwa ajili ya kumfanya kuwa mfalme wa Israeli, lakini baadaye baada ya Sauli kukengeuka, Mungu akaamua kumkataa na akamchagua Daudi, kijana mdogo kabisa, kuwa mfalme wa Israeli. Kwa hiyo kuna wakati unaonyeshwa vitu lakini si kweli ni vya kwako. Kuna wakati unaonyeshwa tu lakini badala yake inakuwa ni hatima ya watu wengine. Mama alijaribu sana kumwonya binti yake kuhusu Femi, lakini binti yake kutaka kabisa kusikia. Badala yake alikuwa na imani sana na Femi, akisema atapokea tu simu yake na atakuwa na maelezo mazuri ya kumwelezea. Mama akaondoka pale. Wakati huo mchizi uko zake huko na Emeka wanawaza kishenzi yani. Emeka akamwambia pokea simu, wewe ni wa kiume, huwezi ukakosa kabisa ajenda ya uongo ya kumwambia.
Wewe mwanamke wako. Kweli jamaa akawaza akaona pokee tu ile simu, maana asipopokea ndio inamfanya Anita endelee kujihisi vibaya zaidi na kuhisi labda ni kweli alifanya hivyo. Kwa hiyo akapokea ile simu. Anita akamuuliza ulikuwa wapi tangu asubuhi na kupigia simu zangu upokei kabisa. Jamaa akamwambia tulikuwa kwenye Bible study huko, kama unavyojua tupo kwenye kazi ya Bwana. Akamwambia ni sawa, lakini vipi kuhusu video inayosambaa mitandaoni huko? Akamuuliza video gani? Akamwambia video yeye akimtongoza mwanamke, tena akimwambia chumbani kwake papo free muda wote ule 24/7 day and night unaambiwa. Jamaa akasema hapana, wala hata usiwaze kuhusu hiyo video. Hiyo video ni ya sister mwenzetu anaitwa Sister Amanda hapa. Tuliandaa hiyo video kwa ajili ya kuelimisha vijana zaidi kuhusu madhara ya kutongoza tongoza ovyo. Hapo kidogo Anita akawa na amani, lakini akasema anahitaji kukata hiyo simu kwa ajili ya kumwombea Femi zaidi, maana anahisi kabisa kuna jambo ambalo si zuri linakuja. Ishara alizozipata siku ya leo si nzuri hata kidogo. Femi akamwambia ishara gani hizo? Hiyo video nimekuambia tuliiandaa na sio kwamba kweli eti nilikuwa natongoza. Anita akamuelewa na akamkatia simu pale akisema kwamba yeye anahitaji kufanya maombi. Mnakumbuka mwanzoni kabisa mwa movie kwenye episodi ya kwanza kule wakati tunaanza, kuna mtoto alikuwa anakimbia huku akiwa anaita bingo, ikiwa ni mida ya usiku mzito kinoma yani. Sasa ndo hapo tunamuona tena yule mtoto akiwa anaita bingo, anakimbia peke yake kwenye usiku mzito kama huu akiwa anamtafuta huyo bingo. Wakati anakimbia akajichoma mguu wake, kijiti kizito kikaingia kwenye mguu wake na damu zikaanza kumtoka pale pale yani. Badala ya kuendelea kuita bingo, ikabidi aanze kuita msaada sasa, akiwa anaita bingo, upo wapi? Naomba uje kunisaidia, ninahitaji msaada kwa yeyote aliyopo karibu. Alafu kwa upande wa pili huku tunamuona Daniel akiwa kwenye kichaka hicho cho kizito akiwa anamtafuta huyo mtoto kwa ajili ya kumsaidia, lakini kabla hajamfikia inaonyesha babake akiwa anamzuia kwa ajili ya kwenda kumsaidia huyo mtoto, na akimwambia sio hatima yako kwenda kumsaidia huyo mtoto wala kumpeleka wewe pale. Akamwambia ni kweli sikumpeleka mimi, lakini anahitaji msaada wangu, naomba babu niache nikamsaidie. Mzee akamnyima kabisa kwenda kumsaidia. Daniel akasema yule mtoto atakufa na sipo tayari afe kwenye macho yangu. Mzee bado akawa anamzuia tu. Mwisho Daniel akampushi babake kule na akamkimbilia yule mtoto, lakini alimkimbilia wakati ukiwa umeenda sana yani. Yule mtoto tayari alikuwa ameshafariki. Daniel akalia na kulia, akasema baba, yote ni makosa yako, wewe ndiye uliyenizuia kumsaidia huyu mtoto. Leo angekuwa hai, lakini kama si wewe umenizuia, huyu mtoto pengine bado angekuwa hai. Alafu ghafla mzee akaamka kwenye usingizi huko. Hii ni ndoto, lakini ni ndoto ilibeba maonyo makali sana ndani yake. Huyu mzee anamnyima Daniel kwenda kusaidia watoto yatima, ikiwa ni hatima ya Daniel kwenda kusaidia wale watoto. Anahisi kabisa ndani ya mwaka mzima wale watoto wanamhitaji. Kwa hiyo hapa ni nguvu za Mungu zimetumika tu kumuonyesha huyu mzee ni kweli ni hatima ya Daniel kwenda kusaidia wale watoto. Mama naye akashtuka akamuuliza shida nini? Mzee akasema amepata ndoto, tena ndoto mbaya sana yani. Mama akauliza ndoto mbaya kivipi? Wakati huo chumbani kwa Daniel huku naye akapokea simu yake. Simu aliyopokea ni simu kutoka kwa Madam Deborah. Madam Deborah akamwambia kwamba wana mtoto mmoja akapata ajali. Mchizi akashtuka kwanza, akamuuliza mtoto yupi huyo? Akamwambia Angela, yule ambaye huaga anampenda sana yani. Kapata ajali na yupo kwenye hospitali za jadi tu huko, hajapelekwa hata kwenye hospitali za kisasa. Mchizi akasema ni kweli anahitaji sana kuwasaidia, lakini wazazi wake hawakubali, na bila sapoti ya wazazi wake hawezi kuja kuwasaidia, maana kiukweli yeye bado hajaanza kazi kuweza kujiingizia kipato. Kwa hiyo anahitaji ruhusa ya wazazi wake, na kingine anahitaji sapoti ya wazazi wake kifedha zaidi, ili kusudi kwenda kuweza kuwasaidia wale watoto. Na kiukweli mzee wake ni PDG, mzee ana hela kinoma yani, ni bonge tajiri hapo Lagos. Tukirudi kwa mzee huko na mke wake, baada ya mke wake kumuuliza ni ndoto gani hiyo aliyoiota, mzee akasema si ndoto ya kawaida, ni ndoto inayotisha kinoma yani. Mama naye ikabidi akae kitako sasa ili kusudi kusikia hayo mzee aliyoyaota. Mzee akamsimulia kila kitu pale. Ni ndoto ambayo si ndoto ya kawaida, bali ni ndoto ambayo imekuja kama onyo kwake. Kama mzee asipomruhusu Daniel kwenda kule kijijini, kule Kogi State kwa ajili ya kwenda kusaidia wale watoto, wale watoto wataangamia na watakufa kabisa kwa njaa, na kama wakifa basi damu za wale watoto zitakuwa mikononi mwa huyu mzee, maana yeye ndo aligoma kumsapoti kijana wake akiwa kapata wito kabisa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba wito wake ni kwenda kusaidia wale yatima. Upande wa Daniel huko, Madam Deborah akawa anamwambia kwamba ni lazima apate ruhusa ya wazazi wake. Hata Bible tayari ilishasema na kutoa amri kabisa, waheshimuni baba yenu na mama yenu ili siku zenu zipate kuwa nyingi katika nchi mliopewa na baba yenu. Kwa hiyo akaomba sana aende akaongea na wazazi wake vizuri, asije akatoroka nyumbani kwao ili kusudi kuja kusaidia watoto tu. Ni lazima apate ruhusa rasmi kutoka kwa wazazi wake, na kingine ombe Mungu baada ya hapo aende akaongea na wazazi wake. Kweli mzee mchizi baada ya kumaliza pale alipiga maombi yake freshi, baadaye akamfuata mzee wake na akawa anataka kulala kabisa. Kwanza akawa anaomba samahani kwa wakati uliopita, akajilaza chini kama ishara ya heshima zaidi. Mzee akamwambia nyanyuka, ongea kile unachotaka kuongea. Jamaa akamwambia ni kweli baba, najua hutaki mimi niende kule, lakini naomba ni kwa mwaka mmoja tu, wale watoto wananihitaji. Baada ya hapo nina uhakika nitakuwa nimewawekea mizizi mizuri na watakuwa wamepata sapoti za watu wengine, lakini kwa sasa hivi nahisi nahitajika mimi zaidi. Mchizi anaendelea kusema nahisi kabisa nafsi yangu imekonektiwa kule Kogi State kwa ajili ya wale watoto wadogo. Na kingine akamwambia babake kuna mtoto mdogo anaumwa sana, kapata ajali.
Yupo kwenye hospitali za jadi sasa hivi, hayupo hata kwenye hospitali za kisasa. Kwa hiyo anachoomba ni sapoti ya mzee wake, sapoti na ruhusa ya mzee wake. Mzee baada ya kuyasikia yale akilinganisha na ndoto yake, ikambidi asimame kwanza. Akamuuliza binti mdogo? Jamaa akasema ndiyo, ni binti mdogo sana yani, na ni binti mwenye kipaji kikubwa, anaomba akamsaidie. Mzee akamuuliza ni kweli unataka kwenda kumsaidia? Akasema ni kweli baba, nahitaji kwenda kumsaidia, nafsi yangu inahitaji sana kwenda huko. Kwa hiyo unasubiri nini hapa, bado hujafika kwenye hicho kijiji ambacho unastahili kwenda? Daniel akamuuliza baba, akamuuliza unasubiri nini hapa? Ulipaswa tayari wewe umeshafika huko na kutoa msaada tayari. Akajibu lakini baba, nilihitaji ruhusa yako tu. Mzee akajibu ruhusa yangu nayo na baraka zangu zote zipo juu yako. Mchizi akatoka kwa furaha kinoma yani kwa ajili ya kwenda kujiandaa. Mzee akamwambia subiri kwanza kidogo, nina mambo mawili tu ya kukuomba hapa. Cha kwanza kabisa, huyo mtoto akamtoa kwenye hospitali za jadi, mpeleke kwenye hospitali za kisasa, apatiwe matibabu ya kisasa na mapema sana arudi kwenye hali yake ya kawaida. Kingine cha pili ninachokuomba, ule mwaka mmoja ulioomba, naomba ukaufanyie kazi kwa kwenye hicho kijiji. Wewe ustahili kabisa kwenye hii nyumba, unastahili uko Kogi State kwa hao watoto yatima yani. Kwenye hii nyumba uhitajiki kabisa, nenda sehemu ambayo unahitajika. Mchizi alifurahi kishenzi yani, akaenda kwanza akamkumbatia babake, unajua bado haamini. Mzee ndo kakubali kirahisi kama hivi kweli? Mzee alimkubalia kumpa ruhusa yake na akamwambia chochote kile ambacho atahitaji au chochote ambacho watoto watahitaji, yeye yupo tayari kuwasaidia na atamsapoti kwa kila namna ili kusudi hao watoto wakae vizuri tu. Na kingine kampa mwaka mmoja mzima wa kwenda kukaa huko kwenye hicho kijiji na kukaa na hao watoto kwa pamoja. Jamaa kwanza akaenda akapiga magoti akamshukuru Muumba wake kwa kumbadilisha babake moyo wake, maana bila hivyo mzee angeendelea kukaza tu. Na kingine baada ya hapo akampigia tena Madam Debora kumpa zile habari nzuri. Basi baada ya hapo mchizi akapaki mabegi yake kwa ajili ya kwenda Kogi State, huko kwenye hicho kijiji ambacho anahisi anahitajika sana yani, na wale watoto yatima. Wazee wakampa baraka zao zote, wakamkumbatia pale na nini. Mzee akamtakia kila laheri, aende akawahudumia hao watoto vizuri. Baada ya hapo mchizi akakikamata chuma, safari kuelekea kijijini sasa kwenda kusaidia watoto yatima. E bana, na hapo ndo nakuwa mwisho mwa episode 2 ya Coppers Lodge. Tukutane episode 3. Na ukumbuke tumeacha matukio mengi nyuma. Je, mchizi atanunua simu ya Amanda kweli? Maana aliivunja kabisa. Na vipi kuhusu Anita? Naye atamwelewa Femi kwamba eti ile video ni ya kutengeneza wala kuwa anamtongoza mwanamke yoyote yule? Na vipi kuhusu Daniel, maisha yake mapya kwenye hicho kijiji cha Kogi State ambapo atakwenda kusaidia hao watoto yatima? Kujua yote hayo tukutane episode 3 wanangu. Lakini cha muhimu kuliko yote mwanafamilia, make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili, na ili muda wote hii burudani isikupite kabisa. Make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata burudani zetu zote. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Asanteni kwa wote mliokuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Nite Clay Mswahili.